Na pengine mimi nimeona tu labda kwa nini nimejiuliza sana kwa nini umeamua kuanza na NCCR, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia NCCR Mageuzi ni chama kizuri sana, kina sera nzuri na Mzee Mbatia yuko vizuri sana na kadhalika, lakini kwa sasa kama kime sio NCCR ile, kwa maana ya kwamba umaarufu, nguvu, ushawishi, pengine sababu ni nyingi ikiwemo mgogoro muda mrefu na vitu kama hivi.
Ndio.
Lakini kwa nini uliamua kwenda kwenye NCCR? Kwa sababu unatakiwa, nilitegemea ungeanza kwenye chama fulani ambacho
Mm.
Kina nguvu.
kitakutoa yani.
Mm.
Yaani safari ianzie mahala kwamba hata kama uende lakini watajua ulienda.
Mm. Kabisa.
Lakini NCCR naona kama, pengine uniambie kwa nini uliamua kuchukua NCCR ili hali tukisema kwa tathmini ya sasa hivi NCCR haina nguvu kama ilivyokuwa na ushawishi kama ilivyokuwa. Huo ni ukweli.
Unachosema ni kweli, na hilo swali sio la kwanza kuulizwa, kwa sababu hata jamii, mimi mama yangu ni ana kanafasi kidogo kwenye Chama cha Mapinduzi, na pia yeye alishangaa maamuzi haya, lakini nilimwambia nafikiri kwamba haya ndio maamuzi sahihi kwangu mimi, kwa sababu mentality ya vijana na watu wengi wa Tanzania wanaamini kwamba ukiwa kwenye chama chenye nguvu ndio kinaweza kukuvukisha, lakini mimi mwenyewe kiakili naamini kwamba kile ulichonacho moyoni ndio kitakachovukisha. Kwa hiyo nafasi hii ndio ilinifanya mpaka niende NCCR Mageuzi kwa kuona kwamba nitashinda, na sio kwamba nitashinda, nitashinda kwa sababu ninaamini. Ndio maana ukiangalia kwenye matangazo yangu, vipeperushi, napenda kusema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa sababu nimetoka mbali sana mpaka nilipo ni sehemu kubwa, ni sehemu kubwa mno.